Fadhaa kutokana na kuchelewa kwa matokeo kulikosababishwa na kuhesabu upya kura katika majimbo mawili tu ya Kikwajuni na Mlandege. Ama kuhusu madai mengi yaliyotolewa na vyama vya CCM na CUF yenye mwelekeo wa kuufanya uchaguzi uonekane kuwa si huru na wa haki, tume tuna mawazo tofauti. Tunakiri kwamba zimekuwapo dosari kama za kuchelewa kuanza upigaji wa kura, upigaji kura kuendelea hadi usiku mkubwa, kunyesha kwa mvua kubwa, jambo ambalo hatuna uwezo nalo na kadhalika. Si maelfu ya Wazanzibari walivyovumilia usumbufu wote huo. Kwa hivyo, kwa tathmini yetu, tume tunaamini kwamba juu ya usumbufu huo na dosari nyingine ndogo ndogo, Wazanzibari kwa jumla wameelezea hisia zao juu ya uongozi wanaotaka kwa uhuru kabisa. Pia kutokana na ukweli kwamba zoezi la uchaguzi katika hatua na ngazi zote limeshuhudiwa na wachunguzi wengi, pengine kupitia kiasi, wa ndani na wa nje, tume imeridhika kwamba uchaguzi wetu umekuwa wa haki. Ningependa pia kuchukua nafasi hii kwa niaba ya tume kulaani kitendo cha baadhi ya mashabiki wa chama fulani kutoa matokeo ya kubuni ya uchaguzi wa rais kabla ya tume kutangaza rasmi matokeo sahihi. Kitendo hicho hakikuwa tu cha kukiuka kwa makusudi kanuni za uchaguzi, bali pia kilikuwa cha kuingilia kati isivyo halali mtiririko mzima wa zoezi la uchaguzi, na pia kilikuwa ni kitendo cha kuinyang'anya tume madaraka yake na hivyo kuidhalilisha. Lakini pia kitendo hicho kilileta fadhaa nchini na kuhatarisha amani. Kwa upande wa vyombo vya habari vilivyotangaza matokeo hayo huku vikijua kwamba havikuyapata kutoka tume, sisi katika tume tunaona kitendo hicho hakikuwa cha kiungwana na kilikiuka maadili ya vyombo vya habari. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ina furaha kutangaza kuwa imekwisha pokea matokeo ya uchaguzi wa rais kutoka majimbo yote 50 ya uchaguzi Unguja na Pemba. Matokeo haya ni kama ifuatavyo. Idadi ya wananchi wote waliojiandikisha kupiga kura ni 348,934. Wananchi waliojitokeza kupiga kura au idadi ya kura zilizopigwa ni 333,899. Katika kura zilizopigwa, kura zilizoharibika ni 4,922. Idadi ya kura zilizomkubali mgombea wa CUF ndugu Seif Sharif Hamadi ni 163,706 ambazo ni sawa na asilimia 49.8. Idadi ya kura zilizomkubali mgombea wa CCM Dr. Salmin Amour ni 165,271 Ambazo ni sawa na asilimia 50.2. Baada ya kuchunguza kwa makini matokeo hayo, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeridhika na kuyakubali matokeo hayo. Kwa hivyo, kwa kufuata masharti ya kifungu cha 34 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 pamoja na kifungu cha 42 kifungu kidogo cha 4 cha Sheria ya Uchaguzi ya Zanzibar nambari 11 ya mwaka 1984, natamka rasmi kumtangaza rasmi kwamba Dr. Salmin Amour amechaguliwa kihalali kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ndugu wananchi, naomba kuchukua nafasi hii kumpongeza Dr. Salmin Amour kwa kuchaguliwa kwake kuiongoza nchi hii ya Zanzibar. Pia nachukua fursa hii ya kumpongeza ndugu Seif Sharif Hamadi kwa kuomba nafasi hii katika uchaguzi huu. Tegemeo kubwa la tume yangu ni kwamba viongozi wote na wananchi wa vyama vyote pamoja na wananchi wote kwa ujumla watashirikiana na ndugu Salmin katika kuiongoza Zanzibar yetu katika kipindi cha miaka 5 ijayo kwa faida ya vizazi vyetu vijavyo. Asanteni.
Questions? Questions? Mr. Chairman, Mr. Chairman. Mr. Chairman. Mr. Chairman, we have a question. Mr. Vice President, Mr. Deputy Chairman, so you have won. What's your first reaction? What's your first reaction, sir? What's your first reaction, sir? But I thought you said the election should be redone. What do you make of this now?
Well, I told you that the final decision rests with the Electoral Commission. Well, we sent our letter of protest, but as you heard the chairman, the Electoral Commission didn't accept our claims.
Katibu Mkuu, unahisi nini baada ya kutokea matokeo hayo kwa Dr. Salmin ameshinda?
Nasikia furaha sana kabisa na nampongeza sana Dr. Salmin.
Yale malalamiko yako ya mwanzo sasa hivi yamekwisha?
Malalamiko yangu ya mwanzo, chama changu ndio kitaamua.
Na ushindi huu unafikiri uko sawa sawa kwa malalamiko bado yako pale pale?
Do you still think the election should be redone? Because you told me yesterday you thought the election should be restaged. Do you still think they should be restaged? Because you said that they were unfair yesterday.
Well, the Electoral Commission has said that it is fair and free, and we have always been abiding with Electoral Commission decision.
Katibu Mkuu,
Jana mtumaini
kufanya uchaguzi tena.
Mmeshakubaliana na matokeo hayo?
Lakini
Mmekubaliana na matokeo hayo? Mmekubaliana?
Ulisema kwamba ukubali kuwa na
Twendeni nje.
Ah, okay, twende nje. Ngoja twende. Kuna joto. Ngoja twende. Ngoja twende.
Wana CCM.
Tumeona pale CCM wamekuwa
Kulikuwa na watu katika ofisi
Watu wa CCM siku zote ni watu wa furaha.